Hii ni Wako Jaco TV moja kwa moja kutokea hapa kwa Mkapa, tunakurushia matangazo yetu live kabisa. Ukijua Yanga leo wanacheza na MC Alger, yes, wakiwa wanakiwasha katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam. Na hapa pembeni yangu nipo na mmoja wa shabiki wa Yanga kindakindaki. Habari yako?
Habari ni nzuri.
Kwema kabisa. Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwema kabisa. Naitwa Julius Songi Masaku Machumu Nyambona, mzaliwa mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma.
Umezaliwa mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma. Wewe ni shabiki wa Yanga kindakindaki.
Vijijini. Ni mshabiki wa Yanga.
Na leo game ya Yanga inachezwa muda huu na kipindi cha kwanza kimeshaisha. Kwa unavyoangalia Yanga leo matokeo yatakuwaje?
Matokeo yatakuwa mazuri kipindi cha pili.
Ya, matokeo yatakuwa kipindi cha pili. Kwa nini kisio cha kwanza na ikiwa ya kwanza mmetoka na matokeo sio mazuri?
Na kipindi cha kwanza ilikuwa ni kusomana namba.
Okay, kwa hiyo mnasubiria namba ili uweze kuona mchezo wao.
Nimeshaona kwamba wanachezaji.
Ya, na mchezo wa leo unaonaje, mtashinda au mtafungwa?
Kufungwa kupo. Leo tunashinda.
Na ni goli ngapi mtashinda kipindi cha pili?
Tunahitaji pointi 3.
Pointi 3 ili muweze kushinda.
Yeah.
Ya, kwa pointi 3 mnashinda kwa magoli mangapi? Kwa goli moja au mawili?
Mawili.
Mtu ambaye anaimba hiyo nyimbo ni mheshimiwa hapa. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Wema kabisa. Unaweza kutupa
Kama kawaida. Jua kwamba anapokuwepo Simba, anapokuwepo Yanga na sisi tunakupo biashara kidogo.
Ndio. Yeah.
Umeona kama mechi ya kesho hivi.
Ndio.
Tumeanza leo, tulitegemea kesho machungu ya leo tungeenda kuyapoza kesho.
Ndio. Oh, sawa.
Na maana tena tumefanyeje? Robo finali.
Sawa sawa. Okay.
Tunajipanga msimu unaokuja. Yaani na maana sisi hizi timu zinapozidi kusonga mbele na sisi auheni fulani hivi na kwa inatokea yani.
Inatokea. Sawa sawa. Nashukuru bwana. Bwana, kwa upande wako unaelezeaje?
Ndio mchezo baba.
Bado nasikitika.
Yametokea basi.
Sawa sawa. Bwana, wako Jaco TV, kama unavyosikia watu wanaendelea kutoa maoni yao kwamba ndo mchezo una matokeo mengi, lakini tokeo la leo ndo hilo huko. Pembeni yake wala kuna jamaa yetu hapa anazidi kufurahi, anaonekana amefurahia matokeo ya leo sana kuliko watu wengine. Bwana, kwa nini unafurahi?
Mimi sifurahi,
Ila hicho ni kicheko cha kilio.
ila Mwenyezi Mungu amtupi mja wake.
Kwa nini?
Kwa sababu Simba alikuwa kwenye mashindano haya alikuwa anaitwa Mwakalobo.
Mwakalobo.
Anaitwa Mwakalobo. Lakini Mungu si maajabu, Mungu kaleta kudura zake, wao wakaanza sasa kuimba nyimbo ya robo, tukifika robo tunamshusha Simba tu, anakuwa nafasi, sisi tunakuwa nafasi ya 5, wao nafasi, sisi tuna nafasi, tunaenda nafasi ya juu, yani hatumo kabisa. Kwa hiyo wana Yanga mjae uwanjani, tuingie robo tumpite Simba kwenye kiwango. Kumbe kiwango cha namba walikuwa wanahitaji, ila walikuwa wanatuzodoa, lakini walikuwa mafanikio wanayataka.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Wanayataka mafanikio. Mimi sisikitiki kutolewa kwa sababu kutolewa Yanga hana uwezo wa mpira, na mimi kila siku nalalamika, Yanga wachezaji wameshazeeka, wameshachoka. Sawa? Kama wamechoka, Yanga wanabidi wabadilishe mfumo wao.
Okay, yeah.
Kama wanategemea wachezaji hawa, kama kiongozi wa Yanga ana akili timamu, awaache wachezaji wacheze, kwa sababu wachezaji wanapewa mishahara, wanapewa bonus, kila kitu. Asinunue mechi.
Sawa.
Yaani aache kununua mechi, ategemee wachezaji wake. Sasa wachezaji wake leo ndio wamewaangusha hapa.
Mechi gani ambayo ilinunuliwa?
Sawa. Mechi gani imenunuliwa? Mechi nyingi tu ya kumfanya, ngoja taratibu.
Ipi?
Mechi nyingi tu ya kumfanya Dube kushinda mechi ya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji na yule nani waziri nani yule nani yule huyu nani anaitwa nani huyu wa Dodoma? Nani huyu?
Nyosha maneno, nyosha maneno, usipindishe.
Ndio na nani sasa waziri wa nani waziri wa nani wa nini wa nani wa nani huyu? Nani huyu nani anaitwa nani?
Kipindi ananunulia ulikuwepo?
Huyu nani? Nini?
Kipindi ananunulia ulikuwepo?
Wananunuliwa kwanza hatujui sisi timu ya hatujui timu ya Dodoma mlezi nani?
Wewe hujui sasa, hujui kitu unaongea. Utaongeaje kitu ambacho ukijui?
Dodoma hatujui mlezi nani? Hatujui Mdodoma mlezi nani?
Wewe utaongea kitu ambacho ukijui.
Wewe hivyo timu yako inacheza, unaweza kwenda kumkumbatia Aziz Ki?
Eti amenunuliwa, amenunuliwa. Unaongea maneno ambayo unajua kabisa.
Bana blaza, sisi Yanga imeshazorota. Yanga wasajili.
Sawa sawa.
Yanga wasajili wakiwategemea wachezaji wale, wachezaji mule wameshachoka.
Wasajili. Bwana, unaamini maneno yake?
Hapana.
Kwa nini?
Wale wachezaji wamempiga miaka 4 mfululizo.
Yeah.
Ndio nakubali, wameshachoka miaka 4. Hata sisi tulikuwa na wachezaji miaka 4 walishachoka.
Hizo zote mbwembwe. Mtafute Apostle Ntelemo ndo anajua ukweli.
Apostle?
Apostle Ntelemo alishasema kuna timu haitatoboa makundi. Kuna timu haitatoboa, itafute hiyo clip, alishaisema, alishatoa unabii juu ya hicho kitu.
Okay. Makundi. Bwana, mmesikia hilo?
Alishatoa unabii akasema kuna timu itafika mbali, lakini kuna timu ina migogoro kwenye ndani ya klabu kuna migogoro.
Yeah.
Kuna timu haitatoboa makundi. Kwa hiyo kote huko tunahangaika tu.
Sawa sawa.
Kaka, hayo ni maneno ya ubwela.
Huyo kazi huyo kanani, bwana umemaliza.
Sawa? Hayo ni maneno ya ubwela.
Umemaliza bwana.
Ngoja nikwambie mpira ulivyo.
Yeah.
Hayo ni maneno yao ya ubwela.
Yeah.
Mpira tuliocheza leo umeona mpira tumecheza, sawa?
Ndio.
Tumetengeneza nafasi.
Sawa sawa.
Kocha alichobugi step ni padogo sana.
Hii mechi ya leo ilikuwa sio ya kumjaribisha mchezaji kwamba akatoe kitu fulani.
Ndio.
Mechi ya leo ilikuwa kumaliza mapema, sawa. Mechi ya leo anamwanzisha Pacome, yani full house.
Okay.
Mapema sana. Ila anakuja kusema Pacome inge kipindi cha pili kweli inakujaje?
Mapema mnamaliza game.
Leo Pacome alitakiwa aanze kumalize mapema tu.
Aisee. Kwa hiyo kwako imekuhuzunisha sana.
Umeshaona? Yaani hiyo mimi ndio kilichonihuzunisha, lakini wachezaji wangu wamecheza kwenye kiwango kibora tu. Mchezaji ambaye anacheza kwenye kiwango leo ni Boka tu, kwa sababu katoka kwenye alikuwa katoka kufiwa. Umeshaona?
Okay, sawa sawa.
Hakuna kibaya kilichotokea.
Hakuna kibaya kilichotokea.
Piga moyo konde, tunachukua ubingwa, tunarudi zetu klabu bingwa.
Maisha yanaendelea. Eh bwana, safi kabisa.
Tunaendelea.